Kwambia kwamba ukienda kunawa baada ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa kwamba hauwezi ukapata ujauzito, unatakiwa umfuate na uende ukamuulize kwa mara ya pili, kwa sababu ipo hivi, mbegu za kiume zinaweza zikalifikia yai kwa urahisi sana kutokana na kwamba ile aina ya spidi ambayo inakuwa nayo. Kwa hiyo hata ukienda kujisafisha baada ya kumaliza tendo, ukiamini ni njia mojawapo ambayo itaenda kusaidia kushindwa kupata ujauzito, ni kwamba itakuwa ni ngumu sana wewe kuzuia huo ujauzito. Namna sahihi ambayo inaweza ikakusaidia kushindwa kuweza kupata ujauzito ni kutumia kinga wakati wa tendo la ndoa, lakini ukiamini kwamba ukienda kunawa au kujisafisha au kunywa maji mengi baada ya kumaliza tendo eti kwamba utapata ujauzito, ukweli ni kwamba utakuwa unajidanganya sana. Unaweza ukapata ujauzito kwa urahisi sana kwa kutumia mbinu hiyo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kama hauna mpango wa kupata ujauzito, hakikisha kwamba haushiriki tendo kwenye siku za hatari, lakini kunawa au kujisafisha baada ya tendo sio njia salama ya kuzuia ujauzito.